Kuanzia mstari wa kwanza. Kitabu cha pili Agano la Kale, kitabu cha Kutoka sura ni ya 33 kuanzia mstari wa kwanza. Ukiwa pale sema amina.
Kichwa chake mimi mwenyewe nimeiweka, ingawa kitasoma hapa. Mimi mwenyewe nimeiweka, you will never take others where you have not been yourself.
Hautawahi elekeza watu mahali ambapo wewe mwenyewe haujawahi fika.
Yeah.
Mada inasema Mungu amwamuru Musa waanze safari. Mstari wa kwanza. Mwenyezi Mungu akamwambia Musa, anza safari uondoke hapa, wewe na watu hao uliowatoa nchini Misri, mwende katika nchi niliyompatia Abrahamu, Isaka na Yakobo.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Kuna neno limetoka kwa Mungu
There's a one that comes from God
likafika kwa Musa,
and reaching unto Moses.
na Mungu akasema, Musa sasa ondoka.
And God said that Moses now departs.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Musa ondoka sasa.
Moses, depart now.
Nataka uongoze hao watu waondoke katika utumwa, maana hawako productive.
I want you to lead these people to depart from slavery because they are not productive.
Nataka wanitumikie.
I want them to serve me.
So ninapotaka wanitumikie, kitu cha kwanza waondoke katika utumwa.
So when I want them to serve me, first thing, let them depart from slavery.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Tunapohitaji tumtumikie Mungu, hatuwezi kumtumikia bila sisi wenyewe kusikia kiu ya maombi.
When we need to serve God, we cannot serve Him without us having the thirst of prayer.
Lazima uwe na kiu.
You have to have the thirst of prayer and seek for God.
Tafuta yeye Mungu huyu katika hiyo njia ya maombi.
Then in that direction of prayer,
Kuna njia ataleta ndani zenye inafaa umtumikie.
there's a way He will bring in with you that you need to serve Him in.
Huwezi ukakosa kuomba na Mungu akudirect.
You cannot fail to pray and God directs you.
Kumaanisha Musa, Mungu alimtazama na akaliona kwamba Musa ako capable sasa.
Meaning Moses, God looked at him and saw that now he was capable.
Licha ya Musa mwenyewe alikuwa akilalamika kwamba mimi siwezi ongea vizuri, mimi siwezi nikatamka neno vizuri, lakini Mungu akamwambia, nitakupa ndugu yako Haruni ili awe kama mwenye kuongea kwa niaba yako.
Despite himself, he was complaining that I am a stammerer, that I cannot mention words well. But God told him, I will give you your brother Aaron, that he may be your spokesman.
Still Musa akatoa visingizio, akasema hao watu hawanipendi, maana Mungu amemtuma.
Still Moses had obstacles and said, those people, they don't love me because God has sent me.
Sasa angalia visingizio yenye Musa anatoa, ndio zile vitu watu wanadamu tunatoa saa hii.
Now look at the complaints at the way men give us now.
Wakati mwingine hata unaweza kukuta mvua imenyesha, basi tunasema mvua imenyesha, na imenyesha, hata pastor anajua, ndiyo pastor anajua, lakini Mungu haelewi mambo ya mvua, anaelewa kama baraka, sababu amekupa uzima.
Sometimes you can find that it rains, then we say it has rained. And it rains even the pastor knows. Pastor knows. But God doesn't understand. He understands like a blessing because He's given you life.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Musa akasema hawa watu walinifukuza, nikatoka huko nikaenda jangwani, kwa nini niende huko tena?
So Moses said, these people chased me away. I departed going to the wilderness. Why should I go back to them?
Lakini Musa, Mungu akamwambia, nenda, wale watu walikuwa wakikupinga wote wameshakufa.
But God told me that go to them who are opposing you. All of them have died.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise Jesus.
Ninasema uende uokoe wana wa Israeli, warudi katika nchi yao, wawe productive, maana wamekuwa tasa, hawaniabudu vile inavyotakikana.
I'm saying you go and serve the Israelites to come back to their nation, that they be productive. Because they've been barren. They don't worship me the way it's needed.
Musa alitoa visingizio, ndio Mungu kuja kumwambia sasa, simama na uende.
So Moses gives complaints. So Moses God told him that stand up and go.
Mungu hawezi akakwambia simama nenda Riverside bila yeye kukupatia wewe kuwa capable ya kukaa Riverside.
God cannot tell you, stand and go to Riverside without him making you of staying in Riverside.
Na wakati amekuleta Riverside Pentecostal, ameelewa capacity ya uwezo wako kwamba huyu ndio soko msoba zake zitakaa pale.
When he takes to Riverside Pentecostal, he understands the capacity of your ability that this one, the song of Noah, will stay there.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Then Jesus.
Licha atasikia maneno, hata yafuata, ataingia kwa vitina, hata kuwa mwenye vitina, ataingia mahali hata kuwa mwenye madharau, maana masikio yake yamezibwa.
Despite you hearing words, if you got it, you get in the front, you won't have gossip. You went somewhere, you won't have meeting because the ears have been blocked.
Ndio neno linasema angalia sana sauti unayosikia.
The word says, look so much, the voice you listen to, the voice you listen to will own your ears.
Hiyo sauti unayosikia ndiye itamiliki masikio yako. Angalia nabii anaitisha moto kutoka mbinguni, lakini aliposikiza sauti ya Jezebeli akaanza kuhangaika.
Look at the prophet. He went fire from heaven. But when he heard the voice of Jezebel, he started hunting.
Nani mtu wa Mungu?
And not the servant of God.
Mungu alikuwa akiongea naye direct.
God was speaking to The voice you heard, which kind of voice is it?
Sauti uliyoisikia ni sauti aina gani? Sauti uliyoisikia ni sauti ya kujenga ama ni sauti ya kubomoa?
The voice you heard, is it a voice of building or a voice to destroy?
Hiyo sauti ambayo umesikia, zingatia sana, iwe ya Mungu ndani.
The voice you heard is not the same to be of God in.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uongozi Mungu ndiye analeta.
It is God who brings about leadership.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Na mahali uongozi ya Mungu iko, ok inyal geng'o.
And when there's a leadership of God, hauwezi zuia.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Amen.
Huwezi zuia. Ini migeng'o, Nyasaye biro goli.
Wewe unayezuia, Mungu atakuondoa.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Musa anaambiwa ondoka, maana Mungu mwenye anaongea ameelewa.
Now Moses is being told to depart because the Lord is speaking, understands.
Ameelewa osiri wakati anaenda kwenda Riverside.
He understands that when you start going to Riverside, you see
Mungu ameweka seal ya Riverside yake.
God has put the seal of Riverside over
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
you.
Amen.
Praise Jesus.
Huyu ni mtu ambaye anakaa imara, hata sikie yapi, yeye hakukuja yayo, alikuja kusikiza neno, si maneno.
This someone who stays firm, he won't listen. He didn't come with them. He came to listen to the word, not words. Mstari wa pili. Nitamtuma malaika waongoze, nitawafukuza Wakanani, Waamori, Wahiti, Waperizi, Wahivi na Wayebusi.
Hawa Kanani na Wayebusi hawa ni kina nani?
Which kind of people are they?
Bwana Yesu asifiwe.
The Canaanites and the Amorites.
Maana anasema, anaambia Musa sasa simama, enda, kuna wapingamizi yuko mbele, na hao wote nitawafukuza.
Because it says, he tells Moses now, arise and go. There are opposers there ahead, and all of them, I will destroy them.
Usiweke masikio yako kwa hawa, maana unapoweka masikio yako masengenyo, hautasonga mbele, utapanic usiku na mchana, maana utaugua moyo.
Don't lend your ears to them. Because when you lend your ears to gossip, you won't move ahead. You'll panic day and night because you've hardened your heart.
Kwa hivyo unapotaka kulitumikia, kuna mambo kanyaga juu yake na kuomba na kwenda mbele.
So when you want to serve me, there are things you pray over and go ahead.
Unapoomba ukienda mbele, huko mbele Mungu anakutana na wewe, maana huko ndio mimi nataka uende na sitaki urudi nyuma, na kutoa hapa naondoka.
When you pray ahead, there ahead you meet me. Because I want you to go there. I don't want you to go back. I'm going to be from this place.
Ndiye anaambia Musa kwamba hata nchi ambayo anawapatia hiyo, si kwamba watu hawako ndani, wako ndani.
So it tells Moses that even the nation I'm giving you, not that there were not people in there, they are there.
Na kama wako ndani, mimi mwenyewe nimeamrisha wewe, nenda kaa katika hiyo nchi.
But being there, I myself have ordered you, go and stay in that nation.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise Jesus.
Uende ukae katika hiyo nchi, na hiyo nchi nimekupatia.
You go and stay in that nation. And I've given you to you.
Yaani anakutoa hapa na anakutuma kwa kina John. Kwa kina John ni wapi?
He tells you, sends you to Rwanda.
Rwanda. Na anakutuma katika kijiji ya kina John, anakuambia wewe enda kaa huko. From where Kenya?
And he tells you from Kenya, go and stay in that village.
Ati hiyo nchi nimekupa.
I've given you that land.
Unajua Kigali bila anakuwa mkali. President wa hiyo nchi si mchezo. Anakuambia nenda kaa huko.
He tells you, go and stay there.
Nakupatia hiyo nchi.
I'm giving you that nation.
Na anakupeleka kwa kijiji.
And he takes you to a village.
Then anakuambia hao watu sitawatoa safari moja.
Then he tells you, I won't drive them away at once.
Nitakuwa nikiwatoa pole pole.
I'll be driving them out one by one.
Na sisi tunataka wakati tumeenda mahali
But as we want, when we go there, God has called me.
Mungu ameniita nipate Roho Mtakatifu, nipate vyenye nataka.
Let me find the Holy Spirit and receive what I want.
Kama ni pastor, kama hajaendesha gari si pastor.
If you've not driven a vehicle, then you're not a pastor.
Kama ni pastor, kama hatajenga nyumba ya balcony si pastor.
Then you're not building a story building, then you're not a pastor.
Kama hatatembea na V, inaitwaje? V what?
V8.
V8, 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 V8. Bwana Yesu asifiwe. Sio pastor.
Praise Jesus. Then he's not a pastor.
Mpaka nitembelee kwa wengine.
I have to visit some people.
So nitafanya juu chini washiriki ni wadanganye katika njia fulani.
So I'll do everything possible that I may like the members in a certain way, because some of us love it.
Because wengine wanapenda hivi. Usipowadanganya ukuli kitu yako.
When you don't like to them, you won't eat from them.
Ukihubiri hivi wanakuangalia Pastor Dombo yana.
If you preach this way, they say,
Si aende kwake, wewe amezoea jua kali. Wanasema watu kama hawa Mungu atatuma mwizi kwa hawa.
They say such people, God will send a thief to them.
Wenye wako stingy.
Those who are stingy.
Hii kizungu inaongea mbaya. Afadhali Kijaluo kidogo. Stingy nako Kijaluo. Kizungu. Stingy nako ngama ngudi.
Ya uoro. Yeah.
Jaguru dogo. Ngama ngudi yani mtu mchoyo. Hiyo wewe unasema mtu mchoyo, sio? Na huyu anasema mchoyo. Huyu anasema mchoyo, wewe unasema mtu mchoyo. Amen. Lakini lote ni rangi moja.
Amen.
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 Mtu mchoyo huyu Mungu anasema atatuma mwizi kwake.
So God says he sent a thief to him.
Saa hizi nimetumia video link nyingine hapo.
By now, I use a certain video link.
Nikaona pastor anasema, ambaye ni my brother.
And that's what the pastor, my brother, saying.
Anasema Wezi wamechange tactics yao.
That the thieves have changed their tactics.
Saa hizi hawakuji na chuma,
And now they don't come with metal rods.
wanakuja na nyundo.
They come with a hammer.
Na kweli nikaona vile watu wanagongwa nyundo, mtu anakugonga bila huruma.
Someone hits you without mercy.
Toinzano utwaji. Ha, hii ni nini? Mtu anaua mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mwizi Mungu anasema atatuma mwizi aina gani?
Praise Jesus. Which kind of thief will God send?
Sometime unaweza pata pesa, unakuta pesa zile kabla hujatumia kwa njia hiyo unataka, zile pesa already zimeisha, na huenda zitaingia katika magonjwa, huenda zitaingia katika mchango ya matanga, huenda zitaingia katika mwingine amekuja pale na shida yake.
Sometimes you can get money, and you find that that money, without spending them in the way you want, already they are over. Maybe they go into sickness, maybe into funeral arrangements, or maybe someone comes with a problem.
Sasa kuna